Crazy Rocket now available on PMBet.
Wiki imeshaanza.
Bwana we, na mkitaka mjue siku zinakimbia, ngojeni muone hii wiki ambayo mnaona leo ni Jumatatu itakavyokimbia. Yaani usiku wa deni haukawii kukucha.
Haukawii kukucha.
Kwa kikubwa zaidi na uzuri kuelekea hii dabi, tayari timu zote mbili weekend hii zimepata nafasi ya kuingia dimbani. Zimecheza. Yeah, kila mtu amejipima. Kama Ameona ni wapi anatakiwa kurekebisha, ni wapi anataka kwenda kuongeza nguvu, ni kipi anatakiwa kwenda kukitoa kwa timu hizi zote mbili.
Ameona.
Kwako Muhsin, ulivyozitizama timu hizi mbili, tathmini yako ipoje?
Yeah, kwa rekodi Yes, rekodi ya timu zote mbili kwenye hizi mechi za mwisho, kwenye mechi nne haitofautiani sana, licha ya kwamba kila mmoja anatamani kuona timu yake inafanya vizuri sana.
kwenye mechi hizi za mwisho. Haitofautiani sana.
Yeah, kwa sababu Yanga amecheza michezo minne ya mwisho ukiunganisha na CAF Champions League, amecheza na Mamelodi, ametoa sare mbili. I mean,
Ambayo hajaruhusu.
Hajaruhusu goli, lakini kwa upande wa Simba yeye ameruhusu mechi zote mbili, kwa hiyo hapo tayari ni gepu. Lakini unaweza ukaangalia mechi za kimataifa, of course kila mmoja aliperform kwa nafasi yake akashindwa kutumia nafasi. Ukaja kwenye mechi ya ligi, wakacheza mechi ya FA, Yanga akashinda dhidi ya Dodoma Jiji, Simba akapoteza dhidi ya Mashujaa. Kwenye NBC Simba ametoa sare dhidi ya EF, Young Africans ameshinda dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kwa ukiangalia Yanga ni kama ana nafasi kubwa, lakini dabi haiwezi tafsiri na matokeo ya nyuma. Unaweza ukafungwa mechi tano ukaenda kucheza dabi na ukaweza ukashinda, kwa sababu ni mechi ambayo kwanza inarudisha watu pamoja kama familia. Yaani ni mechi ambayo zinakuwa na vikao vingi sana kwa ajili ya kurudisha morali kwenye timu. Ukitazama sasa hivi Simba anakuwa maneno ni mengi sana nje ya uwanja. Sasa hivi anazungumzwa mengine ambayo hatujui itakuwa hatima yake ni nini, kwamba inasemekana kama tetesi zilivyo na lazima tuzizungumze kwamba CEO vikao ni vingi sana na huenda akakaa nje, lakini bado Yes, lakini kwa kile ambacho kinaonekana kutokana na matokeo ambayo yanaendelea katika klabu ya Simba.
CEO.
Kwa hiyo kwa tathmini yangu kwenye dabi, mimi dabi naanza kuitathmini kuelekea katika mchezo husika, kwa sababu mchezo ambao dakika 90 za siku husika ndo zinakwenda kuamua. Simba inaweza ikawa inaonekana haichezi vizuri ama inacheza vizuri lakini inashindwa kupata magoli, lakini kwenye mechi husika Simba ikaweza ikascore na ikapata matokeo, watu wakashangaa. Mwisho wa siku ikawa inazungumzwa mengine tofauti na vile, kwa sababu
Kama hizi taarifa za CEO kuwa held accountable kwa kile ambacho kinaendelea Simba, ni kama unaendelea ule mfululizo wa kutafuta tu nani wa kumtupia zigo la lawama. Ndicho ambacho kwa sababu kilimkuta kwa Robertinho pia. Ndicho ambacho kilitokea. Yaani Simba kufunga goli 5 kwenye dabi, sidhani kama ilikuwa inahusishwa moja kwa moja na Robertinho. Of course yeye ndo mwalimu, lakini kuzungumza ule uhalisia ndicho anakirudia tena.
Bahati mbaya timu zetu waga zinaamini mechi moja tu kuliko yani msimu mzima. Yani zinaamini dabi ndio sehemu ya furaha ya maisha yao, lakini si hivyo, kwa sababu ukitazama Robertinho tangu ameondoka Simba bado huoni matokeo yakiwa yamebadilika kwa upande wa Simba, labda tu formation ama mfumo wa wachezaji wa Simba badilika, kwa sababu zamani Simba alikuwa anaruhusu magoli sana, lakini kuja kwa Benchika pamoja na walimu wengine kwenye upande wa fitness kuna vitu vimekuwa vimeongezeka. Tofauti ya sasa ni kwamba Benchika ukiona mpaka yeye anaumiza kichwa ni kwa sababu timu inacheza inafika goli, lakini wachezaji ndio wanamwangusha, na mwalimu ameshafanya kazi yake. Sidhani kama kuna mwalimu anamfundisha mtu kwenda kuweka mpira nyavuni, ni mchezaji tu mwenyewe ambaye anashindwa kutumia kile ambacho anakuwa anakipata. Kwa hiyo unaweza ukaona ni aina ya timu ambayo kwa sasa inapitia wakati mgumu sana. Lakini mimi nadhani ni wakati wa viongozi na wachezaji kukaa chini kuona namna gani anaweza kumaliza huu msimu vizuri, kwa sababu nafasi ambayo waliopo sio nafasi nzuri sana. Ukitazama Simba tumezoea ikishika katika michuano ya kimataifa katika upande wa klabu bingwa, wasipokuwa makini maana yake nafasi iliyobaki sasa hivi ni moja tu kwenye upande wa NBC. Kama sio kaa vizuri, mwisho wa siku inaweza ikawa wala tena tukaanza kuibua mengine.